Bado tunazidi kulonga kidigitali na wewe mtazamaji wetu wa UoI TV. Karibu katika kipindi hiki maalum, ikiwa ni zoezi zima la makabidhiano ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa kwa mwaka wa masomo 2022 2023. Nikaribishe kwa moyo mkunjufu katika zoezi hili ambalo mgeni rasmi katika hafla hii fupi ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa Profesa Ndelilio Urio, ndiye mgeni rasmi katika zoezi hili la makabidhiano ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambayo yanafanyika hapa katika viunga hivi vya Chuo Kikuu cha Iringa, viwanja vya Blomquist. Karibu sana katika matangazo haya, na naye kuongozea kipindi hiki maalum ni mimi Moses Mbwambo, ambapo nyuma ya kamera ni Godwin Kipago. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Tunakuomba Mtakatifu uwe pamoja nasi tangu tunavyoanza mpaka tutakavyomaliza. Tunahitaji hekima yako na maarifa yako vikawashukie viongozi wetu watakaosimamia tukio hili. Ni katika jina la Yesu Kristo tunakuomba uanze pamoja nasi na usituache yatima. Amen.
Sasa ninaomba nimkaribishe afisa udahili Chuo Kikuu cha Iringa, yeye aweze kutupa mambo machache kuhusiana na udahili, lakini mapokezi ya wanafunzi mwaka wa kwanza. Afisa udahili, tafadhali ninaomba nikupe nafasi.
Mojawapo ya mafanikio, makamu mkuu wa chuo, ni kwamba kwa mwaka huu wa masomo 2022 2023 tumebahatika kupata wanafunzi kutoka ndani na nje ya nchi. Walioko hapa tuna wanafunzi wa Tanzania ambao tunafahamiana kwa lugha, lakini pia tuna wanafunzi kutoka mataifa yafuatayo. Tuna mataifa kutoka Ujerumani, kama yupo tuna mwanafunzi mmoja kutoka Germany. If you are here please, if Maria from Germany, if you are here, nadhani atakuwa anaendelea kushughulikia taratibu zake za study permit. Lakini tuna wanafunzi kutoka Ujerumani, tuna wanafunzi kutoka Burundi, tuna wanafunzi kutoka Kongo, tuna wanafunzi kutoka Rwanda, tuna wanafunzi kutoka Kenya. Hiki ndio Chuo Kikuu cha Iringa, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania tumefika na tumepokea wanafunzi. Na hii ndio imetufanya si tu kuonekana chuo bora ndani ya Tanzania, lakini sasa hivi ni chuo cha 300, chuo cha kwanza Afrika, chuo cha tatu Afrika na chuo cha kwanza Afrika Mashariki na chuo cha kwanza nchini Tanzania. Ewe mwanafunzi uliochaguliwa Chuo Kikuu cha Iringa na kuripoti hapa, upo sehemu sahihi, na ndiyo Chuo Kikuu cha Iringa, chuo bora cha kwanza nchini cha Tanzania kinachotoa elimu yenye tija, na wewe ni miongoni utakayotoka ukiwa na tija. Baada ya hapo, makamu mkuu wa chuo, wanafunzi hao walianza kupokelewa. Baada ya kupokelewa, walianza kupokelewa tangu tarehe 10, lakini kuna wanafunzi ambao waliwahi tarehe 3. Hongereni wale wa tarehe 3. Makofi kwao wa tarehe 3. Yes. Tulianza kupokea wanafunzi kabla ya tarehe ya kufungua chuo, wakimaanisha ya kwamba walikuwa wanatamani kuja kuanza kuishi Chuo Kikuu cha Iringa. Lakini ratiba yetu ilianza tarehe 10 na kukamilika tarehe 24, ambapo mentors kwa kushirikiana na warden na matron chini ya ofisi ya mshauri wa wanafunzi walijipanga kuwapokea. Kama vijana tuliowaleta hapa mbele walifanya kazi kubwa sana usiku na mchana pasipo kuchoka, walikuwa wanapokea simu na kuwapokea vijana kuhakikisha kwamba wanapata mahali pa kulala. Lakini pili, kulikuwa na activity ambazo ziliwafanya wanafunzi hao wasiboreke, ikiwa mojawapo na kufanyiwa campus tour. Vijana hao, makamu mkuu wa chuo wanapowaona wanakijua Chuo Kikuu cha Iringa kimaeneo, wanajua wapi ni wapi, na yawezekana hata ofisini kwako wameelekezwa ni wapi, wanaweza kuja na kukusalimia pale. Makofi kwa ofisi ya makamu mkuu wa chuo. Lakini pia walifanya shughuli ya kupanda mlima. Makamu mkuu wa chuo tulikukaribisha, lakini tunajua kwa sababu ya majukumu yako na eneo ulipo, ukiangalia kuna jiwe refu zaidi ambapo unaitwa Mlima Tumaini. Vijana hawa walipanda mpaka kule juu. Nitoe tu nikumbushe, ili uweze kusajiliwa unatakiwa kufanya yafuatayo. Moja, kamilisha fomu ya usajili ambayo wengi mmeshaijaza, lakini pia ambatanisha na vivuli vya vyeti ambavyo vimeambatanishwa pale. Fanya malipo ambayo yameonyeshwa kwenye tunaita fee structure yetu kwa maana ya mchanganuo wa ada, lakini hakikisha kwamba una bima. Kama hauna bima, hakikisha umefanya malipo ya bima, hakikisha umekamilisha malipo ya serikali ya wanafunzi, uwe na medical examination form, Wewe utasajiliwa na kupata namba ya usajili ya Chuo Kikuu cha Iringa. Kutoka ofisi ya Dean inatoa shukrani kubwa sana kwa ofisi ya uhamiaji mkoa, bima ya afya, polisi mkoa kitengo cha cyber crime ambao walitoa elimu, taasisi ya kupambana na rushwa PCCB, hospitali ya mkoa, Smart Polyclinic Hospital, CRDB, NMB, DTB na viongozi wa dini. Asanteni sana. Lakini pia kwa watumishi wa Chuo Kikuu cha Iringa ambao walishiriki kutoa elimu kwa vijana hawa, Sport Tour Coordinator Dr. Nyamubi na Advocate Mgongo, asanteni sana. Ofisi ya Estate pamoja na planning na timu yako yote, asanteni sana. Walinzi wetu wamekuwa na mshirikiano mkubwa sana katika kutoa huduma kwa wanafunzi. Ofisi ya fedha, ofisi ya udahili, wakuu wote wa vitivo, asanteni sana. Directors wote, mkuu wa kitengo cha ushauri na C, mkuu wa kitengo cha mitihani, madereva wetu, asanteni sana. Ofisi ya serikali ya wanafunzi hususan waziri wa makazi na miundombinu. Siku ya leo makamu mkuu wa chuo utaweza kuwakabidhi kutoka ofisi ya DVC PFA, DVC AC utaweza kukabidhi wanafunzi 1094 kwa utaratibu ambao umepangwa. Ofisi ya mshauri wa wanafunzi inawaombea wote wanafunzi na inatoa shukrani za dhati sana kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Iringa kwa kufanikisha shughuli hii. Kwa kusema hayo, makamu mkuu wa chuo tunakushukuru, na vijana hawa wako tayari kukusikiliza na kupokea maelekezo yako na hatimaye kuwa maambasada wazuri wa Chuo Kikuu cha Iringa.
Chuo Kikuu cha Iringa kina historia kubwa. Tunajivunia kwanza kuwa chuo kikuu cha kwanza cha binafsi nchini. Nafikiri wengi wenu mnaweza mkawa hamfahamu hilo, lakini tunajivunia hiyo. Sisi ndio wa kwanza, na tangu kuanzishwa kwake kwa Chuo Kikuu cha Iringa tumeweza kutoa elimu yenye manufaa kwa wanafunzi wote ambao wamesoma hapa. Tunajivunia kwa kutoa elimu bora hapa nchini na kutoa viongozi bora wakiwepo wa chama na serikali na hata kada zingine hapa nchini. Inawezekana hata nyinyi baada ya kumaliza hapa mkaungana na hao viongozi wengine walioko huko kwa sasa. Nataka tu niseme kwamba jambo kubwa la msingi ambalo mnatakiwa nyinyi kulizingatia ni masomo pamoja na maelekezo mnayopewa na walimu, lakini pia na wakuu wa idara na wakuu wa vitivo. Msisikilize maelekezo ya watu wengine ambao hawahusiki na maisha yenu ya kimsingi ya hapa chuoni. Tumekuwa tukipata changamoto jana, wanapofika hapa wanakutana na watu wengine, walimu wengine, wanawapa maelekezo ambao sio sawa. Mwalimu akikupa kazi akakwambia naitaka kesho kutwa, fuata maelekezo yake, na kama unaona kuna changamoto mfuate mwalimu, mwambie bwana, mimi naona kuna changamoto moja mbili, lakini sio kufuata maelekezo ya watu wengine. Mwalimu akikwambia tuna testi wiki ijayo, fuata maelekezo ya mwalimu wako, usianze kufuata maelekezo ya watu wengine. Ukifanya hivyo utakuta shule inakuwa ngumu na pengine unaweza usimalize ukaishia njiani. Kwa maneno haya machache, ndugu makamu mkuu wa chuo, naomba sasa nikukaribishe uweze kuongea na watu hao. Nafikiri wana hamu kubwa ya kukusikia na kukufahamu, kwa sababu wengi wao hawakufahamu. Karibu sana makamu mkuu wa chuo.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Good morning. I'm told there are few students, even if there are two, that do not speak Kiswahili. Although I hope by the time they leave this campus, there will be Swahili, good Swahili speakers. Because of their presence, I'll be using both languages, Kiswahili and English. I'd like to take this opportunity to warmly welcome you to Iringa and specifically to the University of Iringa. It is indeed a pleasure to have you here, because without students, there is no university. Karibuni sana.
I would like again to stress what has been said, a few of the points that have been said. One of the things that I would like you seriously think about is, why have you come to this university? I remember the words of the late Mwalimu Nyerere, that education must have a purpose. What is your purpose for coming here? And stick to that purpose. Please, please don't allow yourself to be swayed from that purpose which brought you here. Again, an advice about friends. I've been repeating these words every year. They choose your friends very carefully and prayerfully. Choose your friends very carefully and very prayerfully. Those that are going to take their studies in the BAME, they will realize the approach is different from what other programs are using in terms of the teaching and deliverance of both knowledge and skills to students. You will spend a lot of time with your fellow students discussing issues together. And in those formation of those groups, you may encounter friends that might not be very useful to you. That's why I'm saying choose your friends carefully and prayerfully. That some students did not adhere to this, wakadanganywa, badala ya kwenda kulipa fees wakawapa maagent wengine. Please pay your fees through the control number that you have been given and not any other means. Naomba nirudie tena hili. Usikubali mtu akakupa ushauri wa kijinga kwamba yeye anaweza kukusaidia wakati wa kulipa fees. If you don't pay your fees through the control number that has been given to you, ujue umeliwa. Na singependa vijana wangu mlizwe na watu wapo in the society, they're always there. But if you adhere to what I said, choose your friends carefully and prayerfully, then you will not be a victim of this. Wanasheria, we have 6 judges of the High Court that were formerly members or students at this university. Hebu mjipigie makofi. Tuna wanahabari nguli wengi tu that were also former students of the University of Iringa. Mkurugenzi wa Upendo Media alikuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Godwin Gondwe ambaye alikuwa mwandishi wa ITV alikuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Mchungaji Mastai wa Kimara, wengine wanajua tena kutoka Makumira, alianzia hapa. Just mention a few of them. Tuna wakuu wa wilaya zaidi ya 6 walikuwa wanafunzi hapa. Ingiludi mkuu wa mkoa kule Kagera, Bwana Albert Chalamila alikuwa mwanafunzi wetu hapa. DVC aliyesimama alikuwa mwanafunzi wetu hapa. Kwa hiyo anapowaambia kwamba you have come to the right institution, he really means it, kwa sababu the approach that we are using and what we are going to review is to ensure that we don't only give knowledge to students, but you get knowledge, skills, and competence. In the past, we used to say that at the university level, we are only supposed to create philosophers or thinkers. Nadhani hiyo ni dhana potofu. We have to be able To impart knowledge, skills and competence to our students, ili nao wawe raia watakaoweza kuleta impact kwenye society. When you are here, please be good ambassadors wa chuo. Kabla mjaribia, naona wanafunzi mmevaa vizuri, mko nadhifu, na wengine wanavaa suruali zinambana mpaka aweze hata kutembea. Hatukatazi kuvaa suruali. Vaa suruali inayositiri mwili wako, sio inayotangaza mwili wako. There's a Japanese saying that clothes do identify the wearer. Nguo unayovaa inakutambulisha wewe ni mtu wa aina gani. Let me again use one Japanese philosophy, may translated in English. Kabla hujavaa nguo zako au hujaondoka kwenye chumba chako, remember TOP. TOP. Time, occasion, and place. TOP. Time, occasion and place. Kuna nguo ya usiku, kuna nguo ya mchana. Occasion, nguo ya kwenda kwenye ibada na nguo ya kwenda kwenye michezo. Kuna mtu amevaa nguo tight na jinsi imechanika chanika, ile anaomba umaskini ndio anaenda nayo kwenye ibada. Just remember those three letters, TOP. Pamoja kwa hiki chuo kinamilikiwa na Kanisa la Kilutheri la Kiinjili Tanzania, Dayosisi ya Iringa. Lakini kwenye ibada ya Jumatatu tunawakaribisha watu wote, mradi unaamini kwamba Mungu yupo, anastahili kuabudiwa. Tunaanza na Mungu kwa masaa mawili kabla ya kazi nyingine yoyote. Kwa hiyo nichukue muda huu kuwakaribisha kwenye ibada za Jumatatu. Wanafunzi wa Kiislamu watapewa utaratibu wao na saa zao maalum za ibada, lakini wanaweza kutumia muda huo kutafakari mambo ya Mungu na Mola wao. Please respect these 2 hours. They being are set aside to honor God. Maana tuna zile faculties zimeonyeshwa kwenye kitabu pale, studies zinazofanyika hapa, lakini moto yetu ni nuru mpya inayotoka kwa Mungu wetu. Tusikubali kutembea gizani. Ninarudia tena na kuwashukuru sana wanafunzi waliochukua hii kozi online seriously. Hapa ndugu zangu, hatukuja kutafuta wachumba. Kitokea kupata chumba hakuna ubaya, lakini sio purpose iliyokuleta hapa. Hukuja hapa kupata ukimwi au magonjwa ya zinaa. I hope that course will be useful to you. Na wale ambao hawajiregister, tafadhali register for that course. Ukienda Ulaya huwezi kuona wanafunzi wanapata mimba ovyo ovyo, kwa sababu wana elimu ya kutosha tangu kindergarten. Huku kwetu tunaona haya, ngojea mpaka wakati karibu na waleo ndio unaanza kueleza mambo mengine yanayohusu mwili wako. Otherwise wengine tunapata kwa vijana wenzetu. Please take that online course seriously. Malizie maneno yangu ya kwa kuwashukuru tena na kuwakaribisha tena Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya, na kusisitiza tena tukumbuke kila Jumatatu tuanze na Mungu, na sio Jumatatu tu, wakati wote tumtegemee Mungu Katika masomo yetu na shughuli zetu. Tutashangaa tutakapofanikiwa, kwa sababu Mungu wetu atatuwezesha pale nasi tutakapomheshimu. Asalamu alaykum.
Nyika, Victoria Bugando, Aidan Balama, Zidi Abraham Suleiman, Isa Salum, Nulu Aplo Mgugire.
Kwanza kabisa tunapenda pia kutoa shukrani kwa uongozi wa chuo kuanzia makamu mkuu wa chuo na viongozi wote kwa kutuchagua na kutupa nafasi ya kusoma katika chuo hiki. Asanteni sana, naomba tuwapigie makofi. Tunawashukuru pia kwa namna pekee dini pamoja na mzee Waden ambao walitupokea kwa moyo wa ubaba na umama na kwa upendo mkubwa sana. Naomba na watu wapigie makofi. Lakini pia si kusoma tu na kupata utaalamu, lakini pia natumia neno moja la Benedicto linasema ora et labora, sala na kazi. Tuko katika kufanya kazi na kusali na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Tunasema asante sana na tuko tayari kushirikiana nanyi ili tutimize lengo lililotuleta. Asante sana.
Mtazamaji, zoezi la makabidhiano ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa ambao kwa mwaka 2022 2023 wamefanyiwa udahili ndivyo linavyotamatika, ikiwa wamekwisha tayari kabidhiwa kwa wakuu wa vitivo na wakuu wa vitivo wamekwisha kabidhi wamewakabidhi wanafunzi hawa kwa wakuu wa idara. Kisha zoezi linalofuata baada ya makabidhiano haya ni wakuu wa idara kwenda kuwakabidhi kwa wahadhiri ambao watakuwa wanafundisha wanafunzi hao, na pia zoezi lingine ni kwenda kuchagua viongozi wa madarasa. Basi tunatamatisha kwa namna hii kwa kusema kwamba Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya, nuru ambayo inaangaza duniani kote na ulimwenguni kote, kama ulivyosikia katika taarifa aliyoitoa afisa udahili kwamba mpaka wanafunzi kutoka nje ya nchi, yani Ujerumani, Nairobi, Kenya huko wameweza kujiunga na Chuo Kikuu cha Iringa. Niliyekuwa nikutangazia matangazo haya kutoka katika viunga hivi vya Bronquist ni mimi Moses Mbwambo wa UoI TV, lakini nyuma ya kamera ni Godwin Kipako. UoI TV, tulonge kidigitali.